Gouverneur na huyu général ambaye anakuwa Beni, niko naendelea kusahau jina yake.
Mugisha.
Mugisha ni ba généraux ambao wanaendaka kutere. Ba généraux ba mingi wanapangiaka vita ndani ya mabiro. Mie nilitoka hapa pamoja na ndugu Mafungula tukienda Peka Karanti tunakamata njia tunaenda Madina. Wengi wanaleta fujo hapa lakini hawajui kama njia ya kwenda Madina ni wapi.
Iko wapi?
Tulienda na General Mugisha. Parce njia ya kwenda Madina ni njia ya migulu.
Tuliwaona mkifanya miguu
Watu hawaendake na gari. Gari mnaziacha, mnatembea sasa migulu ndani ya pori.
ndani ya pori,
Na huko ni mahali ambayo ADF inafanya nini? Inaishi. Na kazi ambayo ilipangiwa huku ni kazi kubwa sana.
tuliwaona.
Unatuko ku micro, niko devant presse.
Ndio, kuna vitu vingine hawezi.
Kuko vitu vingine hamsiwezi kufanya nini? Siwezi kudévoiler.
Ndio.
Mais huyu adui ambaye tuko napiganisha, huyu ADF ni mjanja sana. Huyu ADF iko magrupu WhatsApp. Huyu ADF anafataka na maradio. Huyu ADF anaishi ndani ya mji.
Ya Butembo nafasi nyingine
Nafasi nyingine parce que dawa anatosha wapi?
ndani ya mji
Anatosha ndani ya mji. Donc wengi wa collaborateurs wa ADF ni wengi sana. Ukiangalia depuis 2014 mpaka leo imekuwa réseau kabambi sana, iko na maramification mingi sana.
imekuwa réseau kabambi.
Gouverneur wakati anakamata maopération anaja panga mbinu sasa stratégie mbalimbali pamoja na ndugu ambao
Wana coordonner hiyo.
wana corona Mugisha na wengine wote na jeshi yote na maservices zote, tutaongea namna.
Ndio
Hata mimi nilikuwa parmi wa député ambao niliingia ndani ya réunion ya coordination.
ya coordination.
Wakati ADF alitoka alitaka tena kuingia ngambo ya Manguredjipa huko. Najua kama stratégie gani zilipangwa huku kupiga tena ADF.
Ndio.
Najua stratégie gani ilipangiwa huku kutosha ADF, kumtosha Madina. Parce que ADF anatembea na mtoto kidogo kidogo sana. Na wengi ambao walikuwa kule kama ni watoto wadogo wadogo waliingia kule 2014 na watoto wadogo wadogo, leo tu ku 2026
26.
26.
wamekuwa wa majeurs, wamekuwa wakubwa nao wameshika silaha. Na huku kunakuwa wengine ni wa terroriste. Ukisoma vitabu fulani fulani kuhusu terrorisme, ile idéologie yao ni idéologie kwanza ambao wanaingiza ndani ya watoto wadogo wadogo, ni masomo ambao wanaingiza ndani ya watoto, paske wanakuwa na watoto, wanakuwa na vijana, wanakuwa na wasichana.
Ni masomo wanasoma kabisa.
Na wakati unaona ambao watu ambao wanatoka huko, ukisikia wanakuelezea mambo ya ADF utakuwa kila siku ukishangaa, kwani kupiga terrorisme hamwezi maliza mudejour, hapana.
Ndio.
Moto na unadanganya, parce que ndio nasikia kasema iko wanaita guerre asymétrique, c'est-à-dire ennemi haujake kwenye iko,
Ndio. Au moins hata ba M23 mnajua basi viko pale kukilima sasa.
parce que haiko guerre yenye iko conventionnelle yenye mnaweza sema M23 iko fasi fulani, tunapiga M23 iko fasi fulani. Mais ADF leo anakuwa nani Ndoyo, anatoka pale, iko l'ennemi est en mouvement à chaque instant, anazunguka anakuya hivi, anarudia huko.
À chaque instant.
Sasa unasikia FARDC iko Mbau, iko napiga Mbau, inapiga ADF pale, unasikia wamefanya nini? Wameua Beni, wamewazungukia tena nyuma, soit wanakuya kwa moto. Mimi nakamata exemple ya Mbau. Sasa sisi tunafika tunaenda Eringeti Mbau na ndugu Mafungula Katebwa territoire ya Beni. Wakati tunafika Oicha, ADF sisi tumepita njia hiyo ya Beni hiyo. Wakati tunafika Oicha, ADF anatokelea Mbau.
Ambo.
Na anatokelea Mbau pale kulikuwa kuo kilio, anatokelea mkilio. Anakuya ashakiana na mama lake wanakia lala kukilio. Après il y a une dame aba ma mutualité yuko na servir chakula. Sasa kuna servir chakula, anaona bunduki.
Bunduki.
Anaenda ambia watu, anasema wale wenye viko pale, wale wanaweza kuwa ni ba ADF. Ah, ni ba ADF namna gani? Sasa no, mimi naona pale bunduki. Na ule fille akiweza kusaidia watu wengi kufanya nini, kukimbia na kwenda alerter jeshi. Na pale kama ulisikia ile massacre ya Ya mbao hii ambayo ilikuwa hapa récemment ya pale kukilio, ADF ilikia ingia mkilio.
Ndiyo. Ndiyo. Sagisi tu huku Butembo vilio vinakuwa mnalala mu.
Vilio na kwaka watu wote wanaenda tunaona la ukilio, unaenda ukilio. Na vile ndio iliingia.
Voilà.
Na kulikuwa un élément FARDC mwenye d'ailleurs ministre wa défense alikuwa anapenda kuja aki décorer, alikufiaka pale pour sauver la population.